Pole.
Kuna mtu ankupa pole kwa kilichokukuta?
We, kuna dada yetu anatupenda sana na tunashukuru, anaitwa Anastasia, yuko Switzerland, anatusikiliza kupitia www.eastafricaradio.com.
Mm. Okay. Okay. .com.
Asante pia kwa Siza Kitego, na yeye yuko anatusikiliza wakati huu, anaambia jamani, pole, jipe moyo mdogo wangu, Mungu yuko na wewe.
Anatusikiliza. Naam. Ah ah. Sasa tu akupa pole hata hawajajua.
Hata hajajua, ila kwa kweli wewe kumbe nyie kusutwa shoga unapata mfadhaiko.
Unastahili kupa pole. Eh. Kusutwa si suna shoga yangu.
Shoga unapata mfadhaiko.
Mm.
Tena mfadhaiko unajihisi kabisa kwamba you are not okay kabisa. Mimi ndo
Mm.
nimeona jana kwamba
Kusutwa sio poa. Sasa mbona kuna watu wanasutwa yani alafu hata yani washazoea.
kusutwa sio poa. Alafu kwa nini yani itakuwa wamezoea, na nafikiri ukizoea
Au kuna mishipa ndo wanasema mishipa ya aibu imekatika.
inawezekana shoga yangu.
Mm. Maana kuna watu wewe.
Wakavu hatari. Yaani unamsuta leo.
Eh.
Mimi kiukweli nilijisikia vibaya.
Mm.
Basi jana tulivyoachana pale, kwa sababu nilikuwa na uhitaji na shida fulani, nikasema ngoja nimtafute huyo huyo.
Ndio. Huyo alikusuta sasa.
Huyo huyo aliyenisuta, huyo huyo niliyemsema vibaya.
Ehe.
Huyo huyo.
Ndio wasema ngoja nimtafute.
Ngoja nimtafute. Na kwa nini nilimtafuta?
Naam.
Nilimtafuta kwa sababu hiyo shida kabla sijamfikishia yeye huo uhitaji, nilimfikishia mtu mwingine.
Mm. Ndio.
Nilimfikishia sasa bila kujua. Uone Mungu alivyo.
Mhm.
Yaani mimi nitasema kwa uwazi kabisa ili watu wajifunze kwamba dunia hii inafanya nini?
Yes.
Inazunguluka hivi.
Yes. Wanasema ulipoanzia ndipo utakapoishia.
Utakuja kuishia.
Yeah.
Alafu usimtendee mtu vibaya na wala kumsema vibaya.
Yeah. Hata usimzungumzie mtu vibaya kabisa.
Ehe, kwa sababu siku moja huenda ukamuhitaji. Sasa imagine mimi shida ambayo uhitaji nilokuwa nao sikuwaza kabisa, sikumfikiria.
Naam, naam. Mm.
Nikamfikiria mtu mwingine ambaye yeye ili nipate ninachokitaka akasema nenda kwanza kwa fulani akuhakiki.
Mm. Mm. Alafu ndo urejee kwangu.
Akikuhakiki akakuridhia, mimi nitakusaidia.
Mhm.
Shoga, nikasema haina shida, kujieleza tu kuhakikiwa. Mimi mwandishi wa habari mbona naweza kwenye kujieleza kumshawishi mtu anisaidie?
Mm. Ndio. Eh, mm.
Naweza shoga yangu.
Sawa sawa.
Akanitajia nenda kwa fulani, mama yangu.
Fulani. He.
Nenda kwa fulani.
Fulani.
Nikasema kwanza nilimblock kwa sababu kuna vitu fulani tuko hatuja na kutokana na hiyo hasira ya kutokuelewana ndio ikanisababishia sasa kumzungumzia vibaya kwa fulani.
Ndio. Eh.
Kwa sababu sasa nishamblock na naambiwa niende, hamna namna isipokuwa kumwamblock alafu niende nikajielezee shida yangu bila kujua yale maneno ambayo nilimsema yamemfikia.
Sawa sawa. Mm. Ndio. Ulisema kwamba amemfikia. Mhm.
Shoga, picha ya kwanza linaanza nilimblock.
Ndio, kwa hiyo ikabidi umuani block.
Kasema sasa sikumblock pale pale nilipoambiwa nimfuate, nikasema hapa cha msingi niende tu. Kama kumwamblock nitamuamblock baadaye.
Sawa sawa.
Nikaenda mpaka mahali ambako najua nitampata shoga yangu.
Naam.
Nimefika pale, akanipokea vizuri, nikajieleza.
Mm.
Utafikiri sio mie shoga niliyemblock.
Ndio. Mhm. Mkavu kama umetiwa ndimu.
Akaniambia, tena umekuja muda mzuri, twende tukapate lunch.
Lunch. Mm.
Kasema mashallah.
Mm.
Tukaenda kwenye eneo la lunch sasa. Kalipia yeye, kanunulia yeye.
Ndio.
Uone hivi unanisoma vizuri?
Nakupata vizuri. Na we nafsini mwako unajua kwamba kuna kitu uliwahi mzungumzia.
Hey. Of course, lakini sinajua niko salama, hayajamfikia.
Ndio, eh.
Bwana we. Kumbe huyo niliyemwambia habari zake naye alikuwa ana shida. Kwa hiyo alikuwa ana shida ili amuingie vizuri sasa.
Ah, ikabidi yamwagike.
Akanifirigisa mimi ili sasa yeye apate kusaidiwa.
Sawa sawa.
Upo nyonyo, sema nipo titi.
Ndio, nipo titi.
Shoga, basi nikaanza pale kueleza shida yangu na uhitaji wangu, nikamweleza mahali nilikotoka, nilikoambiwa kwamba wewe unaweza kunisaidia.
Mm.
Akanambia sawa mdogo wangu, lakini kabla sijakusaidia, be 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 be.
Mm. Shoga kani nakuona kijasho kile chembamba cha kwapa huku hujajisikia kama kuloa.
Ritha, wewe kweli wa kunifanyia hivi?
Na hisi kasi dileli kubana jana. Maana sio kwamba umevaa kiblauzi na ile suruali.
Yeah.
Hujaona ile blauzi imekubana zaidi kweli? Eh?
Shoga, nilisikia tumbo linafanya prrrr. Yaani nachanwa kama viwembe, yani vina. Shoga, nilisikia mhariro.
Hey!
Maana hiyo inaitwa red handed.
Red handed mama, umekamatwa red handed.
Handed mama hiyo.
Unakataa shoga au unakubali ulisema?
Unaanzaje shoga la kuangalia? Unaanzaje shoga yangu? Unabaki tu, unabaki unaunyaunya.
Yaani pale
Yani ueleweki, yani macho unafinya finya ueleweki, anawasha unatakulia.
shoga mama, nilisutwa, naambiwa mbona mimi sijawahi kukuzungumzia vibaya hata mara moja.
Haya we mwenzangu.
Mara ngapi tuna misunderstanding za hapa na pale as a human being, lakini mbona sijawahi kukuzungumzia vibaya? Imekuwaje wewe ukanivua mie?
Astaghfirullah. Na shoga ulimvua kweli.
He? Ila jamani, pamoja na kumvua yule aliyepeleka taarifa aliongeza chumvi.
Ngoja ni kwa, yani ipo hivi, yani sasa hii iwe funzo kwa kila mtu.
Shoga.
Unajua taarifa, yani taarifa. Unaona kwa mfano kama hapa sasa hivi sisi tunazungumza. Hii taarifa ikipelekwa kwa mtu mwingine haitapelekwa namna hii ambavyo sisi tunazungumza.
Ndio.
Kwa hiyo na yule yani atakavyoipeleka anajua mwenyewe namna atakavyoipeleka. Lazima yani kibinadamu lazima kuna mtu ataongeza, kuna wale wengine atayapunguza.
Au kuna mwingine atapunguza.
Sasa hapo kwenye kupunguza inategemea na yeye mwenyewe mtu. Unajua kuna mwingine anaona hapa nikilisema hili inaweza ikawa mbaya zaidi.
Uelewa wake. Ehe.
Ngoja tu niseme tu hivi tu, lakini nisiseme katika ile hali yenyewe. Lakini kuna sasa wale ambao yani kwamba wanalisema, unakuta lile jambo ni baya, lakini pia anaongeza ubaya zaidi.
Ndio. Na yeye ilibidi afanye hivyo ili na yeye apate msaada wa kile alichokuwa na anakitaka.
Anakitaka.
Kwa hiyo mama kaenda kuongeza. Of course ndio nilisema. Sikatai. Sikatai kusema nilisema. Ila kuna maneno mengine nilikuwa ananiambia na nisuta nikasema makubwa.
Mbona hilo mimi sijasema?
Hey, hata kama nilisema lakini alikuwa kama hivi ambavyo huyu shoga yangu kalipeleka.
Sio kama hivyo Kalisema. Naam.
Yusta pale mama machozi ananilengalenga,
Ndiyo kulia unashindwa mama.
na kilichokuwa kinaniumiza zaidi moyoni namna ambavyo amekuwa mwema.
Na yani
Shoga, shoga, tatizo langu alinisaidia.
huyo ametumia wahenga wanasema kwamba yani ukitaka ile kumuua adui yako au kumwadhibu, mwadhibu huku unacheka. Mwadhibu huku unacheka. Yani ile inamtesa. Na ndio maana hata mimi kuna kitu kimoja nimejifunza. Kuna mtu mmoja namjua kwamba yani huyu ni mfitinishaji, sio mbea. Unajua kuna mbea anazungumza kitu cha kweli lakini hajaruhusiwa. Ila mfitinishaji anazungumza kitu ambacho hakipo, anakitunga, yani anatunga ili kuwafarakanisha watu.
Ndio. Kuchonganisha.
Sasa huyo ni mfitinishaji, mnafiki.
Ndio.
Namjua. Sasa kama anadhani simjui, namjua. Na kama anasikiliza ajue tu kwamba namjua.
Ndio. Makubwa.
Ehe. Sasa huyo naye ana tabia yani hiyo, anaweza anakaa na mimi, anajifanya anazileta stories za watu. Yani kama vile wale watu labda wamenisema, wale watu wako hivi nini, umeona ili apate kunchota. Sasa na mimi ndo nishamjua.
Ndio.
Sasa na mimi kwa kumkomesha sasa.
Ehe.
Kwa kumkomesha. Kwa sababu sinajua kama ana.
Ndio.
Sasa na mimi napiga msumari pale.
Ndio.
Napiga yani la kumkera yeye mpaka au alowazungumzia.
Ndio.
Ili sasa akereke, akienda kule akaseme vizuri.
Ndio.
Maana ile unajua ile mtu kama mwenzangu Peter anasema yani wewe mwenzangu, wewe shoga yangu, yani wewe mwenzangu, yani wewe mchafu. Unaambia he? Sasa mbona hata Ritha kanasema mimi mchafu hiyo.
Makubwa.
Mbona shoga yangu nasikia yani wewe ndo kabisa, yani wewe yani ndo hatari. Atarudia tena mtu namna hiyo kuja kuambia.
Aongee shoga hapo umemziba.
Akitoka hapo anaenda kule yani wewe Ritha ndio nini umeenda kunisema mimi kwamba wewe sijui nini?
Ndio, ndio.
Saa ngapi? Sasa ile saa ngapi kuja kukuuliza, anaanzaje kuja kukuuliza kwamba mbona Ritha kakataa? Maana akija kukuuliza si lazima aje na wewe. Maana na akija na wewe kinachofuata kwamba wewe si ulisema hivi na mimi sasa nimesema vile kukuchoma, linamshuka.
Ndio. Ndio, ndio. Basi shoga yangu jana
Likuta jambo.
lilinikuta jambo, ila nilijifunza.
Umejifunza.
Nilijifunza kwamba yule mtu hakunitenda sawa sawa na mimi nilivyomtenda. Maana nilimuona Mungu mzima mzima kupitia yule mtu shoga. Ndio Mungu alivyo. Hivi wewe Mungu tunamtenda mangapi anatusamehe shoga?
Ndio. Naam, naam.
Angetuhesabia na kuna mtu angesimama kwenye Biblia, kuna mstari unasema usihesabu maovu yetu.
Maovu.
Kama ungelihesabu maovu, nani angesimama?
Ni kweli. Hakuna.
Shoga, nilipata somo ambalo nikasema nitaenda kushare.
Na watu wengine.
Nitaenda kushare kwenye Mamamia Iende kwenye mitandao ya kijamii jamani, jifunze. Hata kama umekwaruzana na mtu, usimseme vibaya jamani, mstiri huyo mtu, kwa sababu kuna siku itatokea utamhitaji.
Yes. Kabisa. Yani maisha yako hivi. Unajua maisha tunahitajiana.
Ndio.
Ndio maana ulichonacho wewe Ritha mimi sina. Nilichonacho mimi wewe hauna. Unajua sisi binadamu tuna tabia ile ya kudharauliana sana. Yaani afu tunachukuliana poa. Mtu anaamini kwamba bwana, kwamba kwa sababu ilishatokea hili kwamba mimi na wewe tena ndo hatutahitajiana tena, ndo imetoka hiyo. Sasa unajikuta mwisho wa siku limetokea lile la kutokea, alafu mtu ambaye unatakiwa ukaonane naye ni yule ambaye ulimsema vibaya, ulimzungumzia vibaya, ulimtenda vibaya, ulimuona yani kwamba ni mtu ambaye hana thamani.
Ulimuona taka, ulimuona wa kazi gani, hana msaada.
Sasa baadaye, na ndio maana Bwana Mungu aliweka hii dunia duara, afu wahenga wakaja kumalizia kwamba dunia duara kwake utaishia ulipofanya nini?
Ulikoanzia.
Ulipoanzia. Si unaelewa? Kwamba hapo inabidi tujifunze, umeone kwamba kabla ya kumhukumu mwenzio, ya kumuona yeye ni mbaya, hebu jirejee kwanza wewe kwamba hivi mimi ni mwema kiasi gani? Mimi ni mwema kiasi kwamba cha kumvua mwenzangu nguo kwa maneno haya ambayo nasema? Yani kabla ya kumsema mwenzio. Na hiyo vitu ndio ile tunafundishwa hata katika ndoa kwamba kabla hujamlaumu mkeo, kabla hujamlaumu mumeo, hebu fikiria kwamba ili kosa ambalo pengine mke wangu kalifanya, hivi mimi sio sababu? Ili kosa ambalo mume wangu amelifanya, hivi mimi sio sababu?
Nilichangia kiasi gani?
Huenda ikawa wewe ndiyo chanzo cha yeye kwenda kufanya kile kitu. Umeona? Ama namna ulivyomfuata, namna ulivyozungumza naye. Binadamu tuna hiyo tabia. Yaani huwa hatunaga, tunasema huwa hatuna akiba ya maneno.
Hey.
Ndio maana wengi wenyewe wanasema jamani, wengine wanasema usinene ukamala.
Kweli kabisa, weka akiba ya maneno jamani.
Yaani usiongee ukafanya nini?
Ukamaliza ndio.
Ukamaliza. Weka akiba ambayo itakusaidia. Lakini kuna watu wanazungumza. Mimi mwenyewe kuna siku kuna mtu alinifuata. Mtu, yani mtu tu kazungumza.
Ngoja tutarudi. Tutarudi shoga yangu.
Na twende na tutasoma huku baadhi ya ujumbe mfupi.
Tutarudi tupate na message kidogo.
Yes.
Ila jamani nyie, hapana. Yesterday nimelala jana namuota yeye tu akia nani. Kasema kuda dadeki. Ni aibu jamani.
Hujahisi hapa kiuno? Mimi ikinitokea hali kama hiyo huwa unajua huwa nahisi vipi?
Wewe.
Sehemu hii ya kiuno kiwiliwili hichi kipo juu na hivi kwa vina mawasiliano, kwa hiyo najiona niko na heng heng hivi. Na heng heng hivi.
Shoga. Kwa jana kwa mara ya kwanza nilihisi mfadhaiko.
Baada ya kulipa bill.
Anifariji.
Kwa kweli hakuna namna.
Shoga. Haki hakuna namna. Hayo wimbo unaitwa utafanyaje sasa?
Yani jamani, yani kwa kifupi mtu jamani usinene ukamala.
Ya usinene ukamala.
Usiape sana. Jamani kuna watu mpaka wanaapa. Yaani nakwambia mimi.
Si kumtafuta tena.
Alafu Mungu sasa naye, Mungu sasa naye anakuangalia, anakuambia are you? You.
Ndio.
Anambia basi let me show you.
Kabisa.
Kwamba si hutomtafuta.
Kama alivyonionyesha mie.
Anakuambia yani aliwahi kuzungumza hapa Sheikh Musa kwamba Mwenyezi Mungu yani akupi fundi, yani kwamba kitu anakuadhibu ili upate fundisho.
Yeah, it is true.
Si unaelewa?
Yeah.
Kwa mimi kile kitu huwa yani tangu amezungumza ile kauli, yes, alafu unaunganisha.
Kinakurudia rudia kwenye akili yako, kwenye mindset yako.
Kwa hiyo hata kama mtu amefanya kitu, mwisho wa siku unasema Mungu upo muda.
Kwa kweli.
Kwa hiyo hata wewe pengine ambaye unasikiliza huko, wala usiwe ni mtu wa kwenda, usipende majibizano.
Ni kweli, ni kweli.
Majibizano wakati mwingine atakufanya upoteze haki yako mbele za Mwenyezi Mungu.
Hicho nakisema nakubaliana na wewe kwa sababu mimi alinitajia mpaka nani aliyempelekea hizo taarifa. Lakini sikutaka baada ya pale, sikutaka hata kuchochea kwamba kwa nini umeenda kumwambia sijui nini nini.
Na
Nimefunga bakuli langu.
ungemwambia ingekuwa bado hujajifunza.
Ningekuwa sijajifunza bado.
Yes.
Yaani nikafunga bakuli kwa sababu nilijua hii imekuja kwa ajili yangu mimi, sio yule.
Wewe mwenyewe. Yeah, sio yule. Yule itafika wakati wake tu na yeye kwa namna yake, pengine hata mazingira mengine atapata funzo lake.
Kwa sababu umeona atapata good. Good. Kwa sababu ningesema nianze kumtafuta tena naye, kwa nini ulienda kusema?
Yes. Angerudi tena kule kule.
Kwamba na wewe umeona unawasha moto. Kwa hiyo shoga yangu nikajifunza somo lingine, nikasema hapa mtu mzima kunyamaza kimya, ni kutubu tu na kunyamaza kimya.
Yes. Ni busara kabisa kabisa.
Kwa hiyo
Na tena hasa ukijua kwamba kweli nilizungumza, hata kama ameongeza, ni kweli nilisema.
yes, lakini nilisema, of course nilisema.
Yes. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unatakiwa ukae kimya.
Na nimenyamaza shoga yangu, unafikiri?
Ukae kimya. Kwa mfano unaona hata unaona kwa mfano hata huyo Kwamba hayo maneno sio kwamba labda kaambiwa jana ujuzi. Umeona?
Itakuwa kaambiwa muda mrefu, lakini akakanyamaza.
Muda mrefu. Lakini mbona hajataka ile kukupigia simu, kushout nini nini nini.
Kwambia yes, yes.
Lakini alisubiri wakati wa Mungu ukafika. Si unaelewa eh?
Shoga, shoga.
Kwamba yeye, yani hapo pia msikilizaji, tunatakiwa tujifunze busara ya kukaa kimya hata unapopata taarifa za kukuumiza kiasi gani.
Good. You are right, shoga yangu.
Umeona eh? Kwamba ili usipoteze haki yako mbele ya Mungu, haijalishi taarifa utakazoletewa zitakuumiza kiasi gani, zitakuvunja moyo kiasi gani, zitakurarua kiasi gani, wewe kaa kimya.
You are very right. Ndiyo. Yeah. Keep quiet, keep quiet. Na nafikiri ndio maana hata Mungu alisababisha mimi niwe na uhitaji nirudi kwa yule.
Absolutely.
Unajua pale ndio ile asema mimi nitanyamaza. Musa akawaambia wana wa Israeli, nyamazeni kimya, muone mkono wa Bwana, yeye atawapigania, na hao wa Misri mnawaona leo hamtawaona tena.
Naam. Kimya. Kabisa. Tena.
Shoga, lile andiko lilikuja.
Kwa hiyo kabisa. Yani sasa hii yani binadamu inatakiwa tujue kwamba unajua kuna wakati Ritha unakaa unasikia mambo watu wamekuzungumzia mambo ya kukuumiza, mambo ya kukuvunja moyo, na ukiangalia pengine hata wala vile vitu pengine huna, hujafanya, lakini sasa ukisema kwamba na wewe ujitutumue na wewe ujibu, unapoteza haki zako mbele ya Mungu, na wale watu hawapati fundisho wala hawapati funzo.
Na unaungua kweli, unaumia sawa sawa. Ujitutumua ujibu kabisa kabisa kabisa, shoga.
Lakini utakapokaa kimya ukamwomba Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, mimi ikitokea hali kama hiyo, huwa naomba Mwenyezi Mungu anipe subra. Kwanza anipoze moyo, alafu anipe subra kwamba nione hizo ni changamoto tu za kidunia.
Ndiyo.
Na kweli huwa ile Mungu ananisaidia, ile hali inaondoka.
Ndiyo. Inaisha.
Na Mungu yule mtu yule wale wale walokusema au yule mtu, Mungu kuna namna atamleta kwako katika ile namna ambayo yeye si alikusema wewe sijui nini, lakini leo umefanya nini?
Ndiyo.
Umerudi. Kwa hiyo si kila vita ni ya kupiga.
We mwenyewe shoga, ila nilitubu hatari kusema zokoniwe mkweli.
Naomba nisome ujumbe mfupi wa maandishi.
Shoga, nilivyorudi nyumbani nililia, nikasema Mungu nisamee.
Lakini yeye pia naye ulimuomba samani. Yeye.
Usiku wa manane nikaandika message. Unafikiri nilipata usingizi usiku wa manane? Maana sasa nikasema nikisema niombe radhi pale pale nitaonekana tu mnafiki, acha kwanza nitulie, kwamba ni kwa sababu si nilienda kwa shida zangu.
Ili tu mambo yangu yaende.
Kwa hiyo nikasema nikisema nianze kuomba radhi hapa nitaonekana kwa sababu nina shida, ndio maana naomba radhi, yani sijajutia, mwana haramu apite.
Ndio. Ehe. Yaani unataka ufunike kombe mwanaharamu apite.
Sasa na mimi nikapata hekima hiyo, nikatulia usiku wa manane, nikamwambia ndugu yangu, umenifundisha kitu na kushukuru, ninaomba unisamehe sana, yani unisamehe, anisamehe Mungu na wewe pia unisamehe.
Naam. Safi sana. Safi sana. Umekuwa. Na wewe pia. Maana nikisema nimwombe Mungu msamaha kama wewe nilikosea sijakuomba msamaha ni kazi bure.
Ehe, kabisa shoga yangu, nimeona imetiki blue tick, sijajibiwa, nikasema ana haki.
Naam. Anatafakari na yeye pia.
Ana haki kusema za ukweli.
Kwa sababu unajua pia swala la kusamehe, unajua msamaha, unajua wale wanaosamehe ni mashujaa sana.
Ndiyo.
Na kusamehe si kitu rahisi. Kwa hiyo inamtaka mtu shujaa. Kwa hiyo na yeye anataka atafakari, na Mwenyezi Mungu pengine naye atapata rehema ya Mwenyezi Mungu, Mungu atamnini, atakuwa mwepesi kusamehe.
Ndiyo.
Na kusamehe pia kunaponesha.
Kwa kweli. Ah, sana kunapoenesha.
Kunaponesha kabisa.
Shoga, 5 kamili. Sasa hizo message unayo tuzisome baadaye kidogo.
Haina shida. Kwa kweli.
Hapana, kwa kweli msikilizaji, nafikiri umejifunza kitu na wewe.
Kabisa.
So tunashare mazuri tu na nguvu tulionayo na madhaifu yetu pia tuyaseme.
Habari ndio hiyo.